Lakini hebu chukua tu neno moja nyumbani kwenyu leo, ya kwamba nimeenda boma ya Ole Ntutu na nimesikia watoto wake walikuwa wanajali sana mama. Wewe je, uko na baba yako pale, uko na mama yako pale, unamjali? Unahakikisha ya kwamba unampeleka hospitali akiwa mgonjwa, ama ni wewe ni wale ambayo hata hutaki kujua hako mgonjwa ama yuko?
On 10th, wakati rais anakuja kupeana titles huko kwetu, ni titles I would say which are fruits of the dispute yenye mzee Lerionka Ole Ntutu alisettle. Ile kitu tu tungeomba kama viongozi wa kaunti ni kwamba rais kufika kimaendeleo ni ngumu sana. Kenya ni kubwa, na tukipata nafasi tupokee rais, let us dwell on matters that affect our people. Tuchukue hiyo fursa kumwambia rais mashida ya vitu yenye tuko nazo ndio apate kusaidia. Isikuwe ni fursa ya kujionyesha manguvu ati, "Oh, huyu ako na nguvu." Kila mtu ako na nguvu yake, lakini iko wakati ya kuonesha hiyo nguvu 2027, wakati wa kura. Tuhakikishe kwamba tumempea rais ile amani. Sisi wanasiasa ndio tunafanya hii maneno mingi. Tumpe rais ile amani ndio ajibu hawa wananchi, ndio apate nafasi ya kusikiza mashida yenye wananchi wako nayo, alafu atekeleze.
Historia iliandikwa na mzee marehemu Paramount Chief Lerionka Ole Ntutu. Alifanya uongozi kwa sehemu ya jamii ya Kimaasai yote. Ukienda sehemu ya Transmara utapata historia ya mambo, suluhisho ya shida ya Kimaasai ambayo ilifanywa na baba marehemu Lerionka Ole Ntutu.
Kwa hivyo sisi tukae kwa amani na tumpe heshima rais wetu akifika, tumpe heshima ile inastahili, kwa sababu heshima, hata kwa Biblia tunaambiwa tuheshimu viongozi na tukae kwa amani, kwa sababu amani ni kitu ya maana. Narok kila mtu anakaa, kabila zote ziko, tuheshimiane.
Tunasema asante tukiwa familia ya Ole Ntutu, na tunaomba tu tuzidi kupendana. Najua hatujui ile siku utaondoka kwa hii dunia, na sio mzuri uondoke na hasira mingi, hata itakuwa mzigo mingi. Unajua sasa ni mwili tu yuko hapa, uhai imeenda huko kwa Mungu. Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kututembelea Narok South, tutakuwa tarehe 7 Sogo, tarehe 6 tutakuwa Uasin Ngiro kufungua ile leather factory, alafu tutapata nafasi ya kutembelea constituencies zingine vile mumesikia.
Tuungane kama familia zote, watu wote, jamii zote ambazo zinaishi Narok County, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na naomba tusupport rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu hata yule ambaye tulikuwa tunamsupport kama Wamasai, kama Raila, si amekuja ndani ya serikali? Na tunaomba watu wetu wa Maasai na watu wetu wa Kalenjin, sisi tuendelee kuzaa. Rift Valley tunataka tuwe na numbers, kwa sababu hii, unajua mahali tunaelekea ni muhimu sana. Watu ambao wanaishi Narok tuwe watu ambao tuko na uzito wa pia kura.